Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Mpatanishi wa miaka mingi wa Palestina Saeb Erekat amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 65 baada ya kuambukizwa virusi vya korona. Baada ya uchaguzi nchini Tanzania, bunge la 12 limeanza rasmi huku wabunge wapya wakila viapo. Chanjo ya virusi vya korona, mafanikio makubwa kupatikana au mapema mno? Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi na maoni. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Mpatanishi mkuu wa Palestina Saeb Erekat, ambaye kwa miongo miwili na nusu amekuwepo katika siasa za Palestina, amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 65. Alikuwa akitibiwa katika hospitali moja mjini Jerusalem. Alikuwa akisumbuliwa na magonjwa mengine kadhaa kabla ya kupata virusi vya korona mwezi uliopita. Rais wa Palestina Mahmoud Abbas ametangaza siku 3 za maombolezo.
Huenda ulifahamu sana jina lake, lakini bila shaka pengine umewahi kuiona sura yake. Kwa takriban miongo mitatu, kila wanapokutana viongozi wa Palestina na Israel, Saeb Erekat alihusika.
The president urged the recipients and the leaders.
Alizungumza Kiingereza fasaha baada ya kuisomea Marekani na Uingereza kabla ya kuwa mtu muhimu kwenye vuguvugu la Fatah kwenye eneo linalokaliwa la Ukingo wa Magharibi. Mwaka 1991 alivaa kitambaa maarufu cha Palestina kwenye mkutano wa amani uliofanyika Madrid. Alikuwa mtu wa karibu sana na kiongozi wa Palestina Yasser Arafat, na baada ya kufanikiwa kwenye mazungumzo ya amani ya Oslo akawa mpatanishi wa amani. Aliendelea na kazi hiyo hata baada ya Mahmoud Abbas kuchukua madaraka. Aliunga mkono wa suluhu ya kuunda amani ya mataifa mawili
A viable two-state solution is the only way.
ambayo inapigwa chapuo kimataifa kabla haijatupiliwa mbali na utawala wa Trump. Alipinga mataifa ya Kiarabu kurejesha uhusiano na Israel, ingawa mtazamo wake kikazi ulikuwa wakati.
And the only way to have peace in this region is to solve the Palestinian question, is to solve the Israeli-Palestinian conflict, is to end the Israeli occupation.
Njia pekee ya kuwa na amani kati ya Israel na Palestina ni kuondoa ulowezi wa Israel.
Mwaka 2017 Saeb Erekat alifanyiwa upasuaji wa pafu nchini Marekani na pia aliwahi kupata mshtuko wa moyo. Hali yake ya afya ilizorota baada ya kupata maambukizi ya COVID-19. Wapalestina watahisi pigo kubwa katika kipindi hiki ambapo uhusiano na Israel umetetereka na wazo la kuunda Palestina huru ambalo ilikuwa ndoto ya Erekat likizidi kudidimia. Fatma Abdallah, BBC.
Na kuzungumzia zaidi juu ya kifo cha Saeb Erekat ni mchambuzi wetu wa masuala ya Afrika na Mashariki ya Kati, Ahmed Rajab. Karibu sana Ahmed. Kama ulivyosikia katika taarifa hiyo, Saeb Erekat atakumbukwa kwa yepi mengine hasa?
Saeb Erekat atakumbukwa vile vile kwamba alikuwa ni katibu mkuu wa kamati kuu ya chama kikuu cha ukombozi wa Palestina, yani PLO, na kwa muda mrefu amekuwa katika vuguvugu hilo katika chama hicho, kwanza akiwa karibu zaidi na kiongozi aliyefariki Yasser Arafat, na baadaye akawa msaidizi mkuu, mshauri, na vile vile ni mmoja wa watu ambao Mahmoud Abbas alikuwa sana akiwategemea.
Tukiangalia ndoto yake ya kuwa na taifa la Palestina mpaka maisha yake ndo hayo amefariki, halijatimia. Je, unadhani swala hili ameliacha katika hatua ipi?
Ameliacha katika hatua tete kwa sababu unajua kwamba madola yenye kuhusika na ya kutafuta suluhisho la Mashariki ya Kati, hasa Marekani, imekuwa ikiidekeza Israel ambayo imekuwa ikipinga wazo hilo la kuwa na suluhisho la madola mawili, yani kuwa na dola la Israel na vile vile kuwa na dola la Palestina, jambo ambalo yeye Erekat alikuwa akilipigania maisha yake yote, akiona kwamba hilo ndilo suluhisho pekee la mzozo huo, kwamba wao na dola yao na Israeli na dola yao, na paweko na ushirikiano na kuishi kwa amani, lakini vile vile kwamba matakwa na haki za Palestina yatatimizwa kama walivyokuwa wanadai siku zote.
Haki ya kurejea makwao, ya kutambua mipaka ya mwaka 67 na vile vile kuwapa wakimbizi au waliofukuzwa wa Palestina kutoka kwao waweze kurudi katika nchi yao, ardhi yao.
Ahmed, wengi watashangaa kutokana na mzozo uliopo baina ya sehemu hizo mbili. Alikuwa akitibiwa katika hospitali Jerusalem. Unadhani alikuwa na uhusiano gani na Israel?
Kwa hakika katika mashauriano hayo ya upatanishi baina ya wao wa Palestina na Waisraeli pamekuwako na uhusiano mzuri kati yake na wenzake wa upande wa pili wa Waisraeli, na tunaona kwamba hivi leo watu wamekuwa wakizungumza vibaya kidogo katika mitandao ya kijamii ya Palestina kwenyewe kuhusika na swali hilo, kama kwa nini amekuwa anatibiwa katika hospitali ya Israel. Lakini kama unavyofahamu kwamba uhusiano rasmi kati ya mamlaka ya Palestina na Israeli yaliporomoka. Kwa hivyo imekuwa tabu kidogo kuwa na uwezo wa kuwachukua wagonjwa kutoka ufuko wa magharibi na kuwapeleka katika hospitali ya Jerusalem ya mashariki kutibiwa kama ambavyo ingelikuwa jambo la kufanywa katika siku za kawaida. Lakini jua hayo ni kwamba Erekat amekuwa na mahusiano mazuri, na wakimuona kwamba Waisraeli wakimuona kwamba ni mtu ambaye japokuwa na msimamo wake, lakini vile vile alikuwa ni mtu mwaminifu, na wakimuona kwamba ni mtu mwenye kutetea kwa dhati misimamo yake. Kwa hivyo kulikuwa hakuna zile chuki za kibinafsi baina yao.
Shukran sana. Ni mchambuzi wetu huyo wa masuala ya Afrika na Mashariki ya Kati, Ahmed Rajab. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Aliyekuwa mgombea wa urais kupitia chama cha upinzani Chadema Tundu Lissu ameondoka nchini Tanzania kuelekea Ubelgiji, ambapo anasema ataendelea kupambana kwa ajili ya demokrasia na haki. Bwana Lissu aliomba hifadhi katika ubalozi wa Ujerumani akisema anahofia maisha yake. Serikali ya Tanzania nayo inasema upinzani unadai kuwepo vitisho dhidi ya usalama wao kwa nia ya kufunika udhaifu wa matokeo yao katika uchaguzi uliomalizika. Mkuu wa Umoja wa Mataifa wa haki za binadamu Michelle Bachelet amesema amekerwa na ripoti zinazoendelea kuhusu vitisho kufuatia uchaguzi ambao Rais John Magufuli alishinda kwa kishindo. Aliyekuwa rais wa Mali Amadou Toumani Toure amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 72. Amefariki nchini Uturuki alipokuwa akipata matibabu. Kabla ya kuondoka Mali tayari alishafanyiwa upasuaji wa moyo. Alikuwa rais wa Mali kuanzia mwaka 2002 hadi 2012 alipotolewa kwa mapinduzi ya kijeshi. Ripoti ya Vatican imegundua kwamba Papa John Paul wa pili na Benedict 16 walipuuzilia mbali madai ya udhalilishaji wa kingono wa mara kwa mara dhidi ya aliyekuwa Kardinali Theodore McCarrick. Baada ya kusikiliza mashahidi 90, ripoti imegundua kuwa papa wote wawili walielezewa kuhusu udhalilishaji aliokuwa akifanya McCarrick, lakini wakaamua kuamini kukanusha kwake. Hakuna vizuizi rasmi alivyowekewa kardinali huyo mpaka Papa Francis alipopokea kilichoonekana kuwa ni ushahidi thabiti miaka mitatu iliyopita. Bunge la 12 la serikali ya awamu ya pili ya Rais John Magufuli limeanza rasmi hii leo jijini Dodoma, ambapo wabunge zaidi ya 300 wameanza kula kiapo cha utii. Hata hivyo, bunge hilo litakuwa la aina yake kutokana na idadi ndogo ya wawakilishi kutoka vyama vya upinzani. Hii ni mara ya kwanza katika historia ya vyama vingi nchini Tanzania kwa upinzani kuwa na wabunge wawili pekee kati ya wabunge zaidi ya 200 walioshinda katika uchaguzi wa mwezi uliopita. Abubakar Famau na taarifa zaidi.
Ni vikao vya bunge la 12 ambavyo vimeanza rasmi hii leo hapa jijini Dodoma. Spika Job Ndugai kwa mara nyingine amechukua nafasi yake aliyokuwa nayo hapo awali na amechaguliwa kwa asilimia takriban 99.7 kuwa spika wa bunge hili. Baada tu ya kuapishwa, Spika Ndugai amesema kwamba bunge hili ingawa litakuwa ni la tofauti kwa sababu ya wabunge wachache kutoka upinzani, lakini amesema kila mtu atapata fursa ya kutoa sauti yake.
Lakini hilo halimaanishi kwamba bunge hili sasa litakuwa la ndio, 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 ndio. Ni bunge ambalo mimi naamini litatekeleza wajibu wake kama ipasavyo.
Vile vile Spika Ndugai ameanza shughuli ya kuapisha wabunge zaidi ya 300 na shughuli hii au zoezi hili litafanyika ndani ya siku mbili hizi. Baadhi ya wabunge ambao tayari walikuwa washakula kiapo niliongea nao na walikuwa na haya ya kusema.
Namshukuru Mwenyezi Mungu nimeapishwa siku ya leo kama ilivyokuwa matarajio ya Wanankayonsi Kaskazini. Naweza kuambia ndugu zangu walionipa heshima, najua sikujipa wenyewe ubunge, kuna watu walioniheshimisha. Kama nilivyoahidi kwamba imani walioionyesha kwangu na mimi imani nitailinda, nitawatumikia, lakini kipaumbele chao ndio kitakuwa kipaumbele changu.
Nina matumaini makubwa. Kwanza nimeona idadi kubwa ya wabunge walioweza kuingia humu ndani ni vijana, na vijana mara nyingi wako na vibrancy sana. Kwa hivyo mimi nilikuwa na nimeona nitakuwa nimebahatika nikiwa humu ndani naye kutumia utu uzima wangu kutia busara kidogo kwa vijana hawa.
Wakati wowote kuanzia sasa, pia bunge hili linategemea kupokea jina la waziri mkuu kutoka kwa Rais wa Tanzania John Magufuli, na vile vile katika wiki hii Rais wa Tanzania atakuja kulihutubia bunge na kulifungua rasmi hapa jijini Dodoma, na baadaye ndio matarajio ya kutangazwa kwa baraza la mawaziri.
Abubakar Famau, hii ni BBC. Karibu tena katika Dira ya Dunia na mko nami Zuhura Yunus. Wanasayansi wameielezea chanjo ya kwanza ya virusi vya korona kuwa yenye ufanisi na kwamba ni siku kubwa kwa sayansi na ubinadamu, baada ya majaribio kuonyesha kwa kiwango kikubwa inaweza kuzuia maambukizi ya COVID-19 kwa zaidi ya watu 90%. Kampuni ya dawa ya Pfizer na BioNTech ndio waliotengeneza chanjo hii na wamedokeza kuwa wataomba idhini ya dharura kuitumia ifikapo mwisho wa Novemba. Mkurugenzi wa shirika la afya duniani Tedros Adhanom Ghebreyesus amefurahia taarifa hii na kusema inatia moyo. Lakini licha ya wataalam wanaonya lazima kuwe na tahadhari na huenda ikachukua miezi kwa watu wengi kupata dozi hiyo. Haijapata kutokea chanjo yenye kufaa iliyoidhinishwa kwa haraka kama hivi. Hivyo swali ni je, kinga yake itadumu kwa muda gani? Wakati ikionekana kuwa na ufanisi, lakini pia kuna changamoto za utengezaji na utaratibu wa ugavi na kuwapatia chanjo idadi kubwa ya watu, kwani chanjo hii itabidi kuwekwa katika pahala penye ubaridi mkubwa wa chini ya nyuzi joto 70. Hata hivyo, licha ya changamoto hizi, wanasayansi wana matumaini kwamba chanjo hii ya Pfizer itatoa msukumo kwa kampuni nyingine za kutengeneza dawa na kutengeneza chanjo pia.
The really good news is that based on all the data we have from all the vaccines in they all look in terms of the immunity that they produce.
Hivyo taarifa nzuri ni kwamba kutokana na takwimu zote tulizonazo kutoka kwenye chanjo zote ambazo zimekuwa zikitengenezwa, zote zinaonekana karibu sawa kutokana na kinga inazotoa.
So I think it's quite likely that the other vaccines are going to work as well.
Kwa hiyo huenda ni hakika baadhi zitaweza kufanya hivyo, na hii itamaanisha hatutakuwa na chanjo moja tu, tutakuwa na chanjo nyingi za kuwapa watu katika miezi mitatu ya mwanzo ya mwaka unaokuja.
Certainly some of them will. And that will mean that we don't just have one vaccine, we'll probably have multiple vaccines to push out to the population in the first quarter next year.
Na tukiwa katika masuala hayo hayo ya afya, chuo kikuu cha Wits nchini Afrika Kusini kimeeleza hatua ilizopiga katika kuzuia maambukizi ya virusi vya ukimwi kusini mwa jangwa la Sahara. Matokeo ya majaribio ya awali yameonyesha iwapo mtu atachomwa sindano mara moja katika muda wa wiki 8 itasaidia pakubwa kuliko kufikia hatua ya kumeza vidonge vya kuzuia kuambukizwa virusi vya ukimwi miongoni mwa wanawake katika eneo hilo. Utafiti kama huo ulifanywa kwa wanaume wanaojihusisha katika mapenzi ya jinsia moja ambao wako kwenye hatari zaidi ya maambukizi. Lakini je, iwapo itakuwa tayari kutumika sindano hii itasaidia kweli kuzuia virusi au ni kufubaza tu? Ndio swali nilomuuliza mwandishi wetu wa kitengo cha afya akiwa jijini Nairobi, Rhoda Odhiambo.
Itazuia mtu kupata virusi vya HIV. Ni vizuri kusema kuwa kabla majaribio ya sindano hii kufanyiwa hapa bara Afrika na pia katika mataifa mbalimbali kote duniani, kuna tembe ambazo watu ambao wako katika hali ya juu kupata maambukizi ya HIV wamekuwa wakipata, na sababu kuu ya utafiti huu kufanywa na kusimamishwa mapema ni kupunguza ile au kuweza kufanya mtu kumeza dawa hizi kwa urahisi bila hao kusahau kumeza.
Ni kwamba sio kwamba inazuia kupata virusi vya ukimwi, lakini kwa mtu ambaye tayari ameshaathirika inamsaidia, badala ya kuchukua vidonge vile kwa wingi anakuwa anapiga hiyo sindano, sio?
La, hii sindano inazuia mtu kupata virusi vya HIV. Tukizungumzia pengine watu wawili ambao ni wanapendana, kuna mtu mmoja ambaye ana virusi vya HIV na mwingine ambaye hana. Yule ambaye hana atapewa sindano hii ambaye itamzuia kupata virusi vya HIV, na yule ambaye anaishi na virusi vya HIV ataweza kumeza ARVs ili kuweza kupunguza makali ya virusi mwilini.
Kwa nini sindano hii inalenga wanawake pekee na si wanaume pia?
Utafiti ambao ulifanywa huu ulilenga tu wanawake peke yake, kwa sababu tukiangalia hapa bara Afrika, wanawake ambao wako kati ya umri wa 15 hadi 35 wako katika hali ya juu kupata virusi hivi vya HIV, na hii ni kwa sababu tukiangalia tamaduni zetu na pia ile sexual and gender-based violence ambazo zinaripotiwa katika mataifa mbalimbali hapa bara Afrika inawafanya wawe katika hali ya juu kupata maambukizi ya HIV, na haswa sasa wanapoweza kupata sindano hii au kuchomwa sindano moja baada ya wiki 8 itaweza kupunguza ile jinsi wataweza kupata maambukizi ya HIV, kwa sababu pia kuna ile stigma, mtu anapoona unapomeza tembe anaweza kudhani kuwa sasa utatuambukiza.
Kwa hiyo unachosema Roda, itasaidia kupunguza ile hali ya kunyanyapaa walioathirika, sio?
Ndio.
Kwa hiyo Roda, watafiti wenyewe wanasema itakuwa tayari kufikia lini?
Kwa sasa bado hawajasema, lakini waliweza kutueleza kuwa baada ya miaka 2 au miaka 3 ndio itaweza kusambazwa katika mataifa mbalimbali kote duniani. Bado hawakuweza kusema itagharimu mtu pesa ngapi, lakini hii ni kitu ambacho wanafanya utafiti kwa kina kuona kuwa iwapo itaweza kupatikana kwa urahisi katika mataifa mbalimbali kote duniani itamgharimu mtu pesa ngapi.
Ni Roda Odhiambo huyo mwenzetu kutoka jijini Nairobi. Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili, ambapo kipindi cha Amka na BBC Radio kila Jumatatu hadi Ijumaa na pia Dira ya Dunia Radio kila jioni. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na mimi ni Zuhura Yunus. Miezi miwili kutoka leo Uganda itafanya uchaguzi wa uraisi ambao kampeni zake ndio zimeanza. Ni mojawapo ya kura zinazosubiriwa kwa hamu Afrika katika muda wa hivi karibuni. Mwanamuziki Bobi Wine ambaye anatazamwa kwa makini hata kimataifa atapambana na rais wa muda mrefu Yoweri Museveni. Bwana Museveni ni mmoja wa marais wa muda mrefu barani Afrika akiwa ameongoza kwa karibu miaka 35. Matumaini ya Bobi Wine anategemea kupata kura vijana, lakini ana nafasi gani ya kushinda? Esther Kahumbi anaarifu.
Mark Mugerwa mwenye umri wa miaka 26 ni mfuasi mkubwa wa Bobi Wine. Kama vijana wengine wa mjini ambao ni maskini Uganda, yeye anaamini mwanamuziki huyu maarufu ambaye pia alikulia katika kitongoji duni anawajali kikweli. Mark anasema kumuunga mkono Bobi Wine kumefanya sasa analengwa na serikali. Mwezi Agosti polisi walikabiliana na wafuasi wa mwanasiasa ambapo Mark alijeruhiwa.
Ne batandika okukola effujjo lyonna okkakananga
Walianza kuzua vurugu na ghafla tu nikagongwa. Walinigonga na kitu kama risasi bandia hivi. Nililala sakafuni na wakati nilipopata fahamu nilikuwa hospitalini nikiuguza majeraha.
nga bantunze.
Vyama vya upinzani vinasema wanachama wake wanashambuliwa kila mara na jeshi la polisi la Uganda. BBC ilitafuta jibu kutoka kwa polisi lakini walikataa kuzungumza. Bobi anatumai kuwania kwake kutakuwa sehemu ya mwamko wa vijana unaoendelea kote Afrika katika mataifa kama Nigeria, Zimbabwe na Namibia. Lakini baadhi hapa wanaamini hana uzoefu wa kutosha kuongoza.
I'm not here as a politician.
Mimi sipo hapa kama mwanasiasa, niko hapa kama Mganda.
I'm here as a Ugandan, and my life alone, coming from the ghetto and being able to change my life, I want to believe that is situation in so many Ugandans.
Na maisha yangu tu kwamba nimetoka ghetto na kuweza kubadilisha maisha yangu, nataka kuamini ndiyo hali ambayo raia wengi wa Uganda wanajipata.
Lakini Rais Museveni hajakata tamaa kupata kura ya vijana. Katika maeneo maskini hapa kama Nsambya, Kirombe, Kampala, mshauri wake mkuu wa masuala ya vijana Lilian Aber mwenye umri wa miaka 33 anatafuta kuungwa mkono. Lakini swali kubwa kwake ni kwa nini rais hajaondoka madarakani baada ya miongo mitatu?
Tunafahamu kuwa ukiwa katika chama cha kisiasa kuna ambaye anaitwa mshambuliaji mkuu. Hautaki kumwondoa uwanjani kabla hujapata mtu afaaye kuchukua nafasi yake. Na wakati utakapofika utapata mtu mwingine wa kuwania urais. Mimi sio mmoja wanaoamini Rais Museveni atakuwepo milele.
Bobi Wine anapigania mabadiliko, lakini je, anazo nguvu za kisiasa kupambana na mpinzani mwenye nguvu kiasi hiki? Esther Kahumbi, BBC.
Wanasayansi wa shirika la anga za juu ya Marekani NASA wanasema kunaweza kuwa na maji zaidi kuliko ilivyodhaniwa hapo awali kwenye mwezi. Maji hayo yamefichika kama sehemu ndogo ndogo za barafu zilizosababishwa na kutokuwepo kwa jua kwa mabilioni ya miaka. Ugunduzi huo unaweza kuongeza kasi kwa mipango ya kujenga makao ya kudumu kwenye mwezi. Beryl Wambani ana maelezo zaidi.
We're right where we wanted to be for Station 2, and it looks like a great place.
Nusu karne tangu binadamu kufika kwenye mwezi, sasa tumetengeneza ramani inayoonyesha kila sehemu ya mwezi. Lakini shirika la anga za juu ya Marekani NASA limegundua kuwa kuna maji mengi sana yaliyofichika kwenye mwezi. Mojawapo ya uvumbuzi huu ulifanywa kupitia darubini iliyowekwa kwenye ndege la Boeing 747. Kwa kuruka juu ya anga duniani, imeweza kutoa picha nzuri zaidi ya mfumo wa jua. Darubini hiyo iliyotumia mionzi ya infrared iliweza kugundua kuwepo kwa maji kwenye mwezi. Katika ugunduzi mwingine, watafiti walichapisha maeneo yenye vivuli vijulikanavyo kama cold traps, ambapo pia barafu huenda imehifadhiwa.
What these papers are telling us is
Ripoti hizi zinatuelezea kuwa huenda maji yamenaswa katika maeneo rahisi kupata ambayo si hatari sana. Hii ni muhimu sana haswa ikiwa tunataka kutuma ujumbe kwenye mwezi. Inatupea mwelekeo wa tunapoweza kwenda na kuhakikisha kuwa ni salama kwa wale wanaohusika.
that it's safe for all those involved.
Ugunduzi huu umetoa msaada mkubwa kwa mpango wa NASA wa kumpeleka mwanamke wa kwanza na mwanaume mwingine kwa mwezi ifikapo mwaka 2024. Misheni ya Apollo tayari iliwapeleka na kuwarejesha wanadamu kutoka mwezini, lakini ujumbe wa siku zijazo zinakusudia zitaweza kutengeneza makao mwezini ili kuwa kama njia ya kuchunguza mfumo wote wa jua. Kizazi kijacho cha ujumbe wa kuelekea mwezini utalazimika kuwa endelevu zaidi. Hii inamaanisha kutafuta na kutumia mali asili, hasa maji ambayo tayari yapo mwezini. Mipango ya kurejea mwezini tayari inaendelea, lakini uvumbuzi huu unaongeza uwezekano kuwa mwezi wetu sio mahali tu pa kutembelea, lakini huenda ikawa mahali pa kuishi. Beryl Wambani, BBC.
Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet ambapo hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video. Na kabla ya kukamilisha matangazo yetu kwa mukhtasar, taarifa kuu usiku huu. Mpatanishi mkuu wa Palestina Saeb Erekat, ambaye kwa miongo miwili na nusu amekuwepo katika siasa za Palestina, amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 65. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Mimi ni Zuhura Yunus, mlale unono.